Alioleka na ukweli vile kijanangu amesema alikaa karibu 5 years. Hata nilishangaa amemchukua kabisa au amemweka asirudi nyumbani kusalimia wazazi.
So unajua tulikuwa nangoja hiyo mali kuje. Kuna kitu ulikuwa unaambia daktari hapa.
Kuna kitu nilikuwa nimeacha kwa gari, wacha alete. So daktari, mi kuna vile mzee anafikiria kwangu. Unajua mi kuna vile naweza angalia mtu hivi nione kenye anafikiria. So
Unajua kutoka mwanzo nilikwambia mzee alikuwa na nia mbaya kwako. Na hiyo kitu hakuna bibi yako hakuwa anajua. So mzee hata kama angekuwa na uwezo wewe angekuweka hapa chini.
Wakabuli. I know, I know.
Na hiyo kitu I think nilikwambia.
Uliniambia.
Najua sijaiona kitu nikose
Ni ukweli.
We, so huyu mzee ako na tamaa ingine mbaya sana.
Ako na tamaa ingine.
Mzee ako na tamaa.
Nilikwambia huyu mzee hii mali alikuwa anataka kuichukua.
Mm. Ingia tu, ingia tu.
Na anataka ni kama mali imefika.
Mm. Mm.
Yo, ni kamzigo nilipewa kutoka nyumbani.
Mm.
Niletee, si ungemwekea huko ama weka huko.
Ah.
Nje kamzigo umeacha kwa gari. Ah.
Leo utakula vizuri hapa.
Eh.
Shukran sana bro.
So akienda Nairobi atapelekea hata watu.
Mm. Tunashukuru manze, unajua
Njoo hapa.
ni mzuri sometimes pia kutukumbuka, lakini manze usiji stress sana kutuletea vitu bana ukajisahau.
Ah, hapana hapana. Hiyo hata nimepewa na mama akaniambia, si upelekee watu wenu huko.
Mimi unajua mimi nilikuwa na expect ni madawa.
So hata mama ajui kaa hii story by the way inaendelea.
Mm.
Ni kweli kabisa ajui kabisa ajui. Lakini nikaa kuna siku moja amesense, mbona haukuji nyumbani? Yaani uko na shughuli mingi.
Mm.
Nikamwambia hapana mama, kuna kitu nashughulikia.
Mm. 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 We, so mimi sina kitu yote ya kunini.
Nimeenda hadi huko juu ni mzito, si ndio? So
Unajua daktari naye alikuwa ametuambia dakika 10, hebu tuone saa hizi zimepita ngapi jameni.
hata mi kuna mahali nitakimbia saizi ni 1920.
Manze imebakia dakika moja peke yake, dakika moja peke yake. Hata dakika.
Najua nimekwambia dakika 10 juu juu atakuwa hapa.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama itakuwa imepita ni dakika moja ama mbili.
Sasa guys, sijui kama mnaona sasa iko na 21. Hiyo time aliniambia ilikuwa sijui na 11, I guess ilikuwa 11. Sasa iko na 21. So kumaanisha inafaa ikuwe ni saa hiyo wazazi wakuwe kwa hapa hivi. At least kitu tunashukuru sana ndugu, umetuletea kamzigo hapo hivi manzee.
Eh.
Na pia sisi tutaendelea kuombea daktari akifanya mambo yake.
Hata ni kama mzee amefika.
Wamefika, acha ni mimi niwasongee tu mzee akaa hapa.
Yes.
Mimi nikae juu kidogo.
Mzee alitoka na kisirani.
Habari za jioni.
Kwa salama, tuko salama.
Chaka kaa hapa.
Acha niwasaidie kiti moja. Uko sawa? Daktari, uko sawa nikusaidie kiti?
Mimi niko sawa.
Hapana, daktari, afadhali ni mimi nisimame.
Si unajua mimi ni mtu mwenye
Mimi nitasimama. Mimi nitasimama. Afadhali daktari akae, mimi nitasimama.
Acha nikae hapa basi.
Kaa.
Haya.
Mimi nitasimama.
Sawa, kama umeamua nikae, acha nikae.
Eh.
Subiri.
Acha mimi nikaa hapa.
Kaa hapo. Mimi niko na kaspace kangu hapo kakujiiba. Mzee, finally umerudi.
Yes. Ndio nimefika.
Sorry, sorry.
Habari ya nyinyi lakini.
Tuko poa. Ulituacha ukiwa umetupiga vita ukatuambia, ukatutishia ukaenda.
Unajua hasira ni hasara.
So ilikuwa ni hasira.
Ile ilikuwa ni hasira.
Mm.
Juu msichana wangu alinikataa mbele ya watu, hata nilishangaa sana.
Mm. Mama.
Na vile tuliongea na yeye, akaniletea hayo makaratasi ya huyu kijana yangu.
Mm. Mm.
Sikuwa ninajua ya kwamba ni title deed.
Mm.
Juu sikusoma.
Mzee, mbona unakaa uko na uoga uoga hivyo, hutaki kuangalia watu kwa direct?
Unajua acha nikwambie Mr.
Kuangalia,
Director.
Mm.
Mzee amefika hapa amekuta mimi niko.
Mm.
Najua ameshangaa sana.
Mm.
Najua ndio maana ako na hiyo uoga.
Eh. Excuse tu kidogo.
Mzee,
lakini siwezi ogopa sana.
umeniogopa. Lakini unajua nikikuangalia hivi kuna vitu umekuja nazo.
Naweza nikakuogopa.
Umekuja na nini? Hebu tuambie ukweli.
Mimi sina chochote.
Kitu gani umekuja nayo ya kujikinga?
Kujikinga? Hapana, kujikinga niliacha kwa nyumba, ile yangu najikinga naye, naachaga kwa nyumba.
Sasa mzee, mbona siku hizi unafanya mambo yenye hayaeleweki?
Sasa msichana wangu vile aliniruka, hata mimi nilishangaa, nikakaa nikiwa na hasira mbaya mbovu.
Poleni, poleni, poleni.
Vile nilitoka nikiwa na hasira.
Lakini kichwa imerudi nyuma. Sasa mnaweza kuniambia bila ya kufanya.
Unajua mzee, sisi hatuwezi kuambia kitu yote juu ukituacha hapo hivi ulisema
Daktari, nilikwambia hiyo story, si unaona sasa.
Ulisema Mr. Ongiri atakula nyasi. Ukataka kupiga mtoto wako hapa hivi. Na mama alitoka akiwa amekasirika kabisa.
Lakini tumeenda tumeongea na mama.
Acha niwakata hapo kidogo tu. Unajua kuna kitu mnaniambia hapo, mimi nafikiri msaa. Mzee, wewe mwenyewe ulisema Mr. Ongiri atakula nyasi.
Ama anatembea kwa miguu tupu.
Nilimwambia anaweza tembea uji sababu alinikasirisha.
Hebu mfanyie hapa nikiona mimi hapa sasa. Mimi nataka kushuhudia.
Sasa
Hiyo nyasi ya kule ama atembee bila uji.
sitafanya lolote juu wamekulete.
So mimi wakati niko ndio hutaki kufanya mabaya.
Siwezi kufanya kwa vile wewe ni daktari kama mimi.
Yeye pia ni daktari.
Wewe hebu sasa kama wewe ni daktari na mimi daktari tuanze kupizana.
Mimi naweza kuwa daktari ya kwangu.
Tuone nani
Kupishana hapana. Mimi nimekuja hapa na mama tukielewana ya kwamba tuweke mama ndio huyu hapa.
mzee ni mama hapo aje? Huyu ndio mama?
Mama
Mama hivi.
Huyu ndo mama yangu.
yake na hizi.
Huyu ndio mamako? Na nyewe mnakaribiana kufanana.
Sasa yeye nimemlete ili tufanye mambo ya hao watoto awe sawa.
Eh?
Sijui director ananiambia hapo naweza kuwa sionekani manze.
Juu nilikasirika sana. Nilikasirika mbaya sana. Sababu mtoto wangu ananiacha nikiwa kwa kiwanja. Niliona mbaya sana.
Poleni manze, nakuja nikitoka toka, poleni jameni.
Kwa vile ndio sababu nimeleta mama na mama pia ataongea yake.
Mama, okay, acha baba aongee kwanza.
Yeah.
Okay, Mama Eve. Unajua asante sana kwa kujua leo. Mimi sijai kuona. Wewe umewahi niona?
Sijakuona daktari, lakini msichana wangu ananifanyia vizuri.
Mama, mimi najua kuna kitu nashangaa hapo. Wewe mwenyewe mpaka unajua mimi naitwa daktari.
Na
Director.
Venye amesikia sahizi
pengine amesikia tukikuita daktari daktari.
Nasikia, nasikia.
wakikuita.
Umeshasikia? So, nilikuwa nauliza msichana wako, unajua story ya msichana wako?
Hapana sikia. Sasa naona msichana wangu ananiacha. Sijui ngasikia baba ndiye anamwekea madawa. Akaniacha kabisa, akaniacha niende kwa shamba.
Mami, ona, ajua kwanza yeye mama dawa. Unajua nikiangalia hivi, kuna time tulikuwa tumefika hapa. Na wewe ulikuwa umetoka, sijui ulikuwa umeenda matanga, sijui ulikuwa umeenda safari gani? Ulikuwa umeenda safari gani?
Kiwa ametuma anti yake, kumbuka vizuri.
Sijui sister yake akuje alete.
Alikuwa ameenda
Nilienda kwa matanga, nikamwambia chukua hii kitu, chakula enda nayo.
Mm.
Lakini nilisikia vibaya sana. Msichana yangu, urudi nyuma kabisa.
Mami, mami nikuulize. Unajua mimi napenda kuuliza watu maswali mengi sana. Na kitu ya kwanza, huyu ni msichana wako wa kumzaa ama sio msichana wako?
Ni yangu.
Ni msichana wako. Lakini sasa mbona msichana wako hakusaidii, anasaidia baba peke yake?
Si ni madawa.
So ni madawa ya kuchanganya yeye, akose kukusaidia,
Kuchanganya.
Eh.
asaidie babake.
Baba yake peke yake.
Lakini omong'ina kidogo tu daktari, kuna kitu moja nataka nimuulize kwa Kisii tafadhali na
Sawa.
Muulize tu kwa Kiswahili.
kuomba. Ni sawa tu, ni sawa tu, acha niongee kwa Kisii. Omong'ina, igo tomaeti story ende yonsi aye na omogaka chistory echi baendererete konya gokwana kwana?
Yaya inche timaeti kende gionsi, yaya nanyorete monyaroka one, ong'angire bosa igo, eeh.
Okay, daktari huyu anasema alistukia msichana wake amemkataa kabisa bure tu, yani ajui ni nini ilifanyika ndiye akamkataa.
We, maajabu ya.
So
We nikuulize, unaweza kumbuka nini ilifanyika mpaka ukakataa mamako mzazi? Mamako mwenye amekuzaa.
Daddy, mimi nakumbuka vizuri sana.
Nakumbuka nini?
Unakumbukaje?
Nakumbuka dada aliniambia ati mama yangu ndo anafanya tunasumbuka hivyo hiyo venye sasa Ongiri alikuja akatupata nikiwa shule, ati mama yangu ndo alikuwa ametuwekea madawa.
So, acha nikukate kidogo. Hii familia yenu ni familia ya uchawi ama familia imejua mambo ya uchawi kabisa?
Madawa sijui nini nini.
Mambo ya madawa.
By the
Sasa unajua.
Familia ya kwao babangu ndo inajua hizo mambo.
lakini
Lakini kwa kina mamangu haina haja nidanganye, kwa familia ya kina mamangu haijui mambo ya madawa.
Director, kuna wakati vile tumeanza na huyu maisha, sijui mbona, unajua tulikaa na yeye karibu miaka 5 bila kwenda kwao. Bibi yangu alikuwa ananipenda sana. Actually nakumbuka akiwa na mimba ya kijana wangu. Hiyo wakati nilikuwa nafanya boda boda, alikuwa anakuja hadi stage, anakaa stage, ananingojea, tunaenda na yeye nyumbani. So sijui haya yote yametokea wapi jamani.
Imetokea kwa familia ya kina babangu.
If mi nakupenda by the eh?
So nikuulize, so babaka hataki uoleke ama babaka anataka vipi?
Ama anataka aje?
Babake mwenyewe yuko hapa.
Eh?
Hiyo
Ngoja
Baba,
sitaweza kujibu.
niwaambie
Mimi ndo naweza wajibu.
Baba Eve.
daktari,
Nilikuwa nataka niambie.
kusema ukweli, mwanangu bila alioleka, na ukweli bila kijanangu amesema alikaa karibu 5 years. Hata nilishangaa amemchukua kabisa au amemweka asirudi nyumbani kusalimia wazazi. Mimi mwenyewe wakati walipoenda sikuwa ninajua. Ilifika sasa hii miaka yote msichana wangu haonekani. Ukweli alienda akamfundisha, na saa hizi ni mtu ambaye anajifanyia mambo yake na bwana yake. Kwa hivyo mimi nimeomba kati ya hii madawa yote nilimwambia bila alirudisha vile viembu makaratasi yale ya masamba. Nimemuomba daktari waende warudiane, wakae na amani. Mimi sitataka mali yoyote. Wakati watakaa na amani ndio wataniambia, mzazi, leo hii tunahitaji kukuona na macho.
Mzee, unakumbuka kutoka hapa hivi ulisema?
Kidogo tu, kidogo tu nikate baba, unajua mi kuna kitu moja hata nashangaa sana hapa.
Yes.
Hata sijui kila mtu anaona. Daktari, ukiwa hapa, baba mwenyewe anaongea vizuri. Ukiwa hauko, maneno zingine zinakuwa juu sana. Hata nimeshindwa mbona baba mwenyewe anaongea, mara anaongea hii, mara anaongea hii, mara anaongea hii.
Unajua ni kwa nini niliongea hivyo?
Hapana. Wacha tukue watu wenye tuko straight.
Unajua msichana wangu aliniruka, mkawa mko pamoja na mimi nikabaki peke yangu. Mamake ndio huyu alikasirika akatoka nje. Bila alitoka nje, sasa nimeongea na yeye, nimemwambia tuwaweke vizuri ili muizidi kuishi maisha mema.
Mzee, uko sure ni wewe umeongelesha mama vizuri mkarudi hapa?
Mimi nilimwambia tukuje na yeye. Yeah. Lakini sikumuongeleza tuje tuweke maneno
Unasikia maajabu?
Mimi hata nashangaa sana.
mzuri. Hata yeye mama mwenyewe ataongea.
By the way, mi nashangaa.
Mzee, acha nikwambie kitu moja. Ile kitu imefanya.
Mzee, unajua sasa nimekuelewa wewe sio mtu ule wa kuaminika sana.
Mimi nimeaminika.
Wewe ni mtu wa kupotea potea.
Hapana. Mbona nipotee na mimi nimempatia msichana ako naye?
Ati umenipea msichana. Mimi nani amekwambia nitachukua?
So kitu iko mzee. Nataka wajane na hii familia. Na kuna kitu moja nilikuitiza. Ile kitu yenye walikuwa na nilikuitiza ni kama unakumbuka mzee.
Uliniitisha ati niko na dawa kwa mfuko.
Kuna ile kitu ambacho mchana na hii ya saa hii. Ile kitu ambacho ilikuwa namuwekelea akifuka tu hivi, kila kitu mind yake inabadilika. Ile last time nikikuja hapa Kisii, tulikuwa hapa Kisii. Ukasema hiyo kitu kuna mahali umeiweka, utaenda uilete, niwatengeneze. Hata wewe uache hizo mambo za kwenda kwa wachawi. Hiyo sio mzuri. Unaendea watoto wako kwa wachawi.
Sawa, bila umeongea vizuri. Ikiwa ni hivyo, pengine niende niangalie kwa nyumba, ikiweko nitalete.
Wewe mwenyewe unajua mahali iko.
Mzee, leo ulikuwa unajua kwa unakuja hapa?
Hata last time uliniambia unajua mahali umeiweka. So mimi nataka uende tu uilete. Sitakwambia sikutaleta. Wewe mwenyewe ukiamua tu utaileta. Mimi nikutengeneze mambo yako.
Hata wewe najua kuna mtu mmoja anakutumia mbaya.
Umekubali, unaweza kunitengeneza niwe vizuri?
Unajua mtu anaitwa Oboso.
Eh.
Oboso ni nani?
Eh, simjui.
Huyo Oboso ndiye anakufanya wewe kwe hiyo uanze kutumia mambo za madawa sana.
Kwa hivyo niende nilete hiyo dawa.
Ni mtu wa familia yao ama?
Ni mtu wa ukoo karibu, si ukoo sana lakini mtu wa ukoo.
Exactly. Pia mi namjua.
Unamjua?
Unamjua?
Mm. Pia wewe unamjua.
Oboso ni nani huyu?
Acha kujichanganya. Ni mtu
Ah, kusema ukweli, unajua
Okay, so mzee, fanya hivi, fanya hivi. We leta hizo vitu, mi nitatengeneza kila kitu itakuwa sawa. Na mi nataka kutoka hapa. Na sitaki kuja Kisii tena. Lakini Kisii imenifurahisha, director. Naweza rudi Kisii hapa. Naona hizi cleans cleans hapa haziko huko kwetu.
Unaweza kunipa siku moja mimi niangalie hizo vitu?
Mi nimekupatia masiku. Sitakwambia nimekupatia mpaka siku fulani. Nimekupatia masiku. Enda tafuta.
Wewe mwenyewe umesema ya kuwa utatoka mapema hivi karibuni.
Sio mapema, wewe enda tafuta. Ulecheze kuja hapa tu. Hiyo kitu nifunguanize, ni tutoe vitu ziko ndani, tuchome, kila kitu rudi sawa.
Sawa sawa. Mamake,
Na hizo vitu ambazo unatizia watu, hao ni watoto wako. Sasa mbona unatizia watoto wako tena?
unajua walinikasirisha wakaa wako kitu kimoja, mimi nikawa niko peke yangu, mamake pia ametoroka, hata nilishindwa nifanye nini.
Mama Eve, nini mbaya ilifanya mpaka ukatoroka?
Ngasikia uchungu, sasa mtoto wangu ananiacha, mzee analeta madawa mingi akaekea mtoto wangu. Sasa nifanyaje? Si nitasikia uchungu nitoroke.
Mzee, unasikia hata mama vile anasema. Angalia saa hii mama vile anahuzunika.
Mimi nimemuomba tutarudi vizuri bila itakaye kuwa. Ukiweko wewe mwenyewe, ukiweko utengeneze na nirudi nomo, watoto wakae vile wako na wakae vizuri, wawe wakitulisha. Chochote takayetokea watusaidie.